Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwenye maandalizi leo umeona utofauti, umeona ukubwa wa Simba. It was perfect.
Pengine usajili ambao mmeufanya, mmeangalia wapi zaidi, kwa sababu ligi mmepoteza, Azam mmepoteza, lakini pia mna mashindano ya kimataifa.
Leo focus ilikuwa Simba Day. Tamasha letu umeona wachezaji wapya, tumeona kila mtu and how they performed. Sisi tunasubiri mechi yetu ya tarehe 13. Tunawashukuru wapenzi wetu, tunawashukuru washabiki wetu. Leo ilikuwa siku ya kipekee sana.
Madam, tumeona wachezaji wakubwa ambao wamecheza barani Ulaya na mataifa mbalimbali, Solomon Kalou, Alexon wamekuja kuhudhuria na kutazama tamasha lenu.
Ndio.
Nyinyi kuna kipi ambacho mnajivunia kutokana na uwepo wa hawa wachezaji?
Tunajivunia kwa sababu ni heshima kubwa. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na leo tukiwa na wachezaji wakubwa na wadau wakubwa ni heshima kwa club na pia ni sehemu maalum ya kukuza brand yetu.
Wamesema wapo hapa kwa muda kidogo, pengine watapata nafasi ya kuja kutembelea katika baadhi ambapo ya maeneo ya Simba ama la.
Absolutely, timu yao waliomba friendly game. So sasa hizi tunakaa na mwalimu, tunaangalia ratiba na kama itawezekana tutakuwa na friendly match.
Kwa hiyo hii friend match itakuwa baada ya tarehe 13 au kabla?
Hatujui, lazima nikae na mwalimu alafu tupange ratiba yetu.
Shukrani.
Asanteni sana. Asanteni.
Kubwa la Babra anapewa zawadi hapa na mashabiki wa klabu ya Simba. Tutaomba dakika moja Babra aseme kitu.
Imeshinda. Unamwambia nini Mandonga?
Mimi namwambia kama kaoneka ni timu ya ushindi, basi Simba ndio timu ya ushindi. Ndio maana imeshinda.
Yeah. Pengine labda mpinzani wako alikosea njia kwenda ambapo wamekosa ushindi.
Kakosea njia sana.
Uko tayari kurudiana naye au ndo kama kawaida yako kwamba
Hata asubuhi. Hata asubuhi na mimi nimeshamwahidi hata kama hataka kurudiana mimi siwezi kufanya mazoezi kwa sababu nilifanya mazoezi kwa kipindi kirefu sana, nikategemea kuja kukutana na mtu kidogo atanipa challenge.
ndio?
Lakini Mandonga hakunipa challenge yote. Mandonga alikuwa anaweza kumpiga hata raundi ya kwanza. Kwa sababu nikasema tu ngoja nisogeze sogeze kwanza. Nisogeze sogeze kwanza, watu wafurahi kidogo, onje laza. Na hata ile raundi ya nne mimi nilimwambia Mandonga, nikamwambia Mandonga, sasa hii raundi nakupiga.
Watu wanasema ameimprove. Pambano la mwisho kabla ya lako alipigwa kwenye raundi ya kwanza, kasogea mpaka
Mimi ndo nilimlea. Mimi ndo nilimlea, haja mtu chochote. Mimi ndo nilimlea. Mimi nitaka kumpiga hata raundi ya kwanza ningempiga.
watu wanasema kwamba wewe umekuja kutembelea ndoto ya Mandonga. Ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba na naipenda Simba.
Nini kinachomponza Mandonga kila siku anapoteza? Maana kuna pambano moja tu ambalo ndo limebakia kuwa kielelezo.
Maneno Mandonga maneno mengi kuliko mazoezi. Naweza akaja kufa ulingoni. Sababu kama mimi hata kumuua ningemuua.
Anaweza
Sababu
Karim Mandonga mtukazi
katika mabondia wepesi yule bondia mwepesi sana. Mabondia mwepesi.
anasema umepata bahati tunaye, ikitokea nafasi tena uweze kukubali.
Yule ni kauli yake maneno, mazoezi yake maneno. Kwa hiyo hawezi kusumbua.
Unamuona wapi Mandonga kwa upande wa deals mbalimbali? Tunaona anasaini mikataba, anaenda, anarudi, anapata nafasi sehemu mbalimbali. Wewe kama bondia, tukizungumza kispoti, unamuona wapi Mandonga?
Mandonga namuona ni mtu mwenye bahati kuliko sisi kwa sababu hata mimi binafsi inaniuma kwa sababu mimi nifanya vizuri, sipati support kubwa. Lakini yeye aliyefanya vibaya ndo anapata support nyingi kuliko kawaida.
Kwa kiasi gani hii inakuvunja moyo?
Inanivunja moyo kiasi kikubwa sana. Sababu mpaka wakati mwingine natamani hata ningekuwa nimezaliwa Uingereza. Na bondia muda anafanya.
Kwenye maandalizi leo umeona utofauti, umeona ukubwa wa Simba. It was perfect.
Pengine usajili ambao mmeufanya, mmeangalia wapi zaidi, kwa sababu ligi mmepoteza, Azam mmepoteza, lakini pia mna mashindano ya kimataifa.
Leo focus ilikuwa Simba Day. Tamasha letu umeona wachezaji wapya, tumeona kila mtu and how they performed. Sisi tunasubiri mechi yetu ya tarehe 13. Tunawashukuru wapenzi wetu, tunawashukuru washabiki wetu.
Leo ilikuwa siku ya kipekee sana.
Madam, tumeona wachezaji wakubwa ambao wamecheza barani Ulaya na mataifa mbalimbali, Solomon Kalou, Alex Song wamekuja kuhudhuria na kutazama tamasha lenu.
Ndio.
Nyinyi kuna kipi ambacho mnajivunia kutokana na uwepo wa hawa wachezaji?
Tunajivunia kwa sababu ni heshima kubwa. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na leo tukiwa na wachezaji wakubwa na wadau wakubwa ni heshima kwa club na pia ni sehemu maalum ya kukuza brand yetu.
Wamesema wapo hapa kwa muda kidogo, pengine watapata nafasi ya kuja kutembelea katika baadhi ambapo ya maeneo ya Simba ama la.
Absolutely, timu yao waliomba friendly game. So sasa tunakaa na mwalimu, tunaangalia ratiba na kama itawezekana tutakuwa na friendly match.
Kwa hiyo hii friend match itakuwa baada ya tarehe 13 au kabla?
Hatujui, lazima nikae na mwalimu alafu tupange ratiba yetu.
Shukrani.
Asanteni sana, asanteni. Kwenye maandalizi leo umeona utofauti, umeona ukubwa wa Simba. It was perfect.
Pengine usajili ambao mmeufanya, mmeangalia wapi zaidi, kwa sababu ligi mmepoteza, Azam mmepoteza, lakini pia mna mashindano ya kimataifa.
Leo focus ilikuwa Simba Day. Tamasha letu umeona wachezaji wapya, tumeona kila mtu and how they performed. Sisi tunasubiri mechi yetu ya tarehe 13. Tunawashukuru wapenzi wetu, tunawashukuru washabiki wetu. Leo ilikuwa siku ya kipekee sana.
Madam, tumeona wachezaji wakubwa ambao wamecheza barani Ulaya na mataifa mbalimbali, Solomon Kalou, Alex Song wamekuja kuhudhuria na kutazama tamasha lenu.
Ndio.
Nyinyi kuna kipi ambacho mnajivunia kutokana na uwepo wa hawa wachezaji?
Tunajivunia kwa sababu ni heshima kubwa. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na leo tukiwa na wachezaji wakubwa na wadau wakubwa ni heshima kwa club na pia ni sehemu maalum ya kukuza brand yetu.
Wamesema wapo hapa kwa muda kidogo, pengine watapata nafasi ya kuja kutembelea katika baadhi ambapo ya maeneo ya Simba ama la.
Absolutely, timu yao waliomba friendly game. So sasa tunakaa na mwalimu, tunaangalia ratiba na kama itawezekana tutakuwa na friendly match.
Kwa hiyo hii friend match itakuwa baada ya tarehe 13 au kabla?
Hatujui, lazima nikae na mwalimu alafu tupange ratiba yetu.
Shukrani.
Asanteni sana, asanteni.
Kwa hiyo mjue kabisa haya mafanikio yanayotoka ni kichwa hiki cha Mwina Kaduguda.
Sasa nyinyi Binda mliambiwa, mlipewa ushauri na mzee, mbona mligoma? Mbona hamjaanza? Wenzenu la 14 nyinyi ndo mna 4 mzee wangu.
Subiri, subiri.
Anasubiri baba.
Kila jambo linaenda na wakati. Mimi sio nilikuwa kiongozi wa mwisho kwenye Yanga. Mimi ni kwa mjumbe. Umenielewa eh? Kwa hiyo ilikuwa wazo langu hata nilipolipeleka lilikuwa tofauti na wenzetu. Huyu alikuwa kiongozi mkubwa, kwa hiyo kazi ikafanyika moja kwa moja. Umeelewa lakini hapo? Lakini napenda watu watambue kwamba Mwina Kaduguda ndio mbunifu wa hili jambo. Na siku ya kwanza alipochukua hilo, alipowaza hilo jambo akanifuata mimi, tukakaa tukashauriana, akaniambia Binda, wewe peleka kwako Yanga na mimi napeleka kwangu Simba. Kwa hiyo mjue kabisa andiko la kwanza kabisa limebuniwa na kichwa hiki.
Sasa nataka unipe somo dogo sana. Leo wewe umekuwa sehemu ya hili tukio kubwa. Umeondoka na somo gani? Kama mwanamichezo, kama kiongozi wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini pia ni kama mwanafamilia mchezo wa soka. Nini umepata message ya leo ambayo unaenda nayo nyumbani?
Kuna vitu viwili vimepatikana. Jambo la kwanza ni kujua namna gani ya kutengeza event. Yaani hizi shughuli.